Yule babu ananiambia, oh, mimi pale nilikuwekea jini ambalo la kiume. Natangaza nagawa nyumba yangu iko Kinyerezi, naigawa mtu aje nimpe. Yaani mimi nisihusike na kitu chochote. Kwa sababu naye maisha yetu yaende, naenda kwenye kazi zangu na yeye anaenda kwenye kazi zake, maisha yetu yaendelee.
Sasa kumchukua mwanaume ushajenga nyumba unakaa naye kwako, si kama umemuoa?
Hapana, hamna, ni maelewano tu, hamna kumuoa yeye, si ndo kanioa mimi. Mimi nitamuoa, atanioa, nitamuoaje yeye? Hapana, ni maelewano tu. Na mambo hayo ni yapo tena toka enzi za mababu. Sio sasa hivi usema labda sasa hivi, hapana. Toka enzi hizo mambo hayo yapo na watu wanakubaliana, mtu anatoka anaenda kwa mwanamke anakaa, maisha yanaenda. Mungu atuvumjalie yule mwanamume amepata kipato au ameshapata hela yake, anabadilisha. Kwanza ndio zile kodi zinapungua. Umeona? Na yeye anapata kujipanga. Akishajipanga yeye, basi mnaenda anajenga na yeye maisha mengine, mke wangu tutoke hapo, pangisha, basi maisha yanaendelea.
Kwa ni uongo.
Eh?
Ni uongo wanaosema kwamba mwanaume ukihamia kwa mwanamke unakuwa kama umeolewa.
Hapana, yani huo ni uongo bwana, sio hivyo. Umeona?
Kwa mganga sasa ameshafanya vitu vyake.
Tuko kwa mganga sasa, mtangazaji. Basi nimeenda mimi kule kwa yule baba. Sawa, twende. Utanilipia nauli twende paka huko au nikupe mwenyewe ukaweke? Nikasema hapana. Naweza nikaenda nikachukua mimi nikaenda kuweka, afu nikawa nimekosea masharti au nime kwa sababu wewe ndio una ujuzi na vitu hivyo, mimi sijui chochote. Unaona? Ninachokuomba mimi nitakulipia nauli kila kitu kwa gharama yangu, nitakuweka paka kwenye nyumba yangu Kinyerezi.
Watoto sasa hivi wanasema unamrequestia.
Ehe, tumerequest tumekuja paka Kinyerezi. Kuja akaniambiaje hii kazi itakiwa kufanya mapema. Yaani kwenye saa 9 usiku hii kazi ndio inatakiwa ifanyike. Umenielewa mtangazaji? Nikasema sawa, haina shida baba. Tumerudi mpaka pale kwangu, nimempa chumba chake, yeye kalala. Ilivyofika saa 9 tu mimi kanipigia simu. Dada, amka tufanye kazi na wewe mwenyewe uwepo, kwa sababu wewe ndio unajua pembe ya nyumba yako hii, pembe ya nyumba yako, pembe ya nyumba yako hii, wewe ndio unajua nyumba yako. Mimi nikamwambia sawa, haina shida. Tuamke. Kweli tumeamka, kavaa vaa vitu vyake, kavaa mikaniki, nguo nyeupe, nyekundu, nyeusi, zote rangi za hatari alikuwa amezivaa kutoka mganga, usiku hiyo.
Usiku hiyo.
Umeona? Basi akaanza kufanya kazi yake. Kafanya fanya. Akasema sasa hivi saa 10 ile kuna pambazuka saa 11, akasema tushamaliza sasa hivi. Tuingie ndani. Tumeingia ndani, tumelala.
Kwa saa 9 mpaka saa 10.
Saa 9 mpaka saa 10 anafanya kazi. Umenielewa mtangazaji? Akasema hii kinga ninayokuwekea, yani hata kugusa mtu yoyote, yani hadi wewe ukiamka unajisikia uko free, yani wewe utaniambia. Sawa mtangazaji, nani sawa mganga. Wenyewe wanakuambia tawile, kinga nzito balaa.
Kinga nzito.
Basi
Kwani hiyo kinga alifanyaje? Maana wengi watakuwa wanajiuliza au mlilala mlifanyaje? Maana hata mimi umenipa maswali.
mimi sijalala naye, sio sijalala naye, lakini sasa yeye alichokuwa anakifanya, anaenda pembe hadi pembe, anajisota hivi kwenye matako yake, anajisota, akaenda pale mlangoni, katikati ya mlango, akachimba shimo. Alivyochimba shimo, kuna vitu akawa amevifukia. Ehe, amevifukia mlango wa mbele na wa nyuma, umeona, na kwenye mapembe. Tukalala. Asubuhi akasema mimi sasa nataka nirudi zangu nyumbani. Sawa. Umeona? Akasema sasa nitakushughulikia na mambo ya nini? Ya kazi. Umeona? Sawa, na kazini kwako hivi vidawa vidawa, akanipa vya kazi kazi, kaongeze ongeze kama wateja kwa wakusuasua ili mali yani kuchangamke changamke.
Kumbe tu alina ndio vita kawaida. Mimi nikajua alivyosema dawa kana nani.
Umeona sasa mtangazaji. Basi mimi kutoka pale yule akaondoka, nikampa chake tulichoelewana, nikamkabidhi lake, nikampa na nauli lake, nikamwambia safari njema, hamna masharti. Akasema masharti hakuna, wewe tu nenda, hiyo nilokupa nini inajitosheleza yote yenyewe bila masharti, siwezi kukupa masharti. Basi mimi nikasema sawa, haina shida. Mimi nikaondoka, yeye akaondoka na mimi nikaendelea na maisha yangu.
Asubuhi hiyo.
Asubuhi akaondoka na mimi nikaendelea. Sasa siku mimi sikuenda kazini, nilikaa. Kwa hiyo nilivyokaa, nilivyotoka pale, siku ya pili yake ndo nikaenda kazini. Umeona, nilivyoenda kazini, nikaenda kazini nikafanya kazi zangu nikamaliza. Sasa hata kama mimi nilikuwa na mambo yale, nilikuwa na sijataka kuolewa haraka haraka vile. Sasa ndo na mtu wangu ambaye nilikuwa nampenda.
Umenielewa eh? Sasa Mpenzi wangu nilikuwa nampenda kwa sababu kwa kipindi kile nilikuwa naona hata nikisema anioe, yani nilikuwa naona atanisumbua mara si unajua wanaume masharti mara hivi sitaki kila tufanye hiki ufanye hivyo.
Mpenzi.
Kwa hiyo nikaona atanichelewesha. Basi yule mtu wangu ninampenda bwana, haya sawa, karibu kwangu, mimi mambo yangu shamaliza, kwa hiyo karibu kwangu sawa.
Kwa hiyo hata huyo mwanaume make hakuwa hajui chochote kama ulienda kwa mganga.
Hawezi kujua, sijamwambia mimi kwa siri yangu mimi.
Kumwambia.
Umeona mimi mwenyewe. Umeona kwa sababu hata hivyo angekuja ingekuwa ndo tushaoana, tushakuwa wapenzi, yani ile vile ndo ingekuwa mambo mengine ufunguke. Lakini kwa hapo kwa haraka haraka kufunguka sio kweli. Mtu tu ndo hivyo tu mwanza kumfungukia bado hata hujawa naye bado ndani, hujaishi naye pika pakua. Inakuwa vigumu. Sio kwa haraka haraka hiyo mtangazaji.
Kweli.
Basi kweli kaingia yule. Na kweli tulikuwa tuna mawasiliano kama hivyo, tunaongea nini nini hivyo, mazungumzo ya kawaida hivyo, basi nitakuoa sawa nini haina shida. Sawa, nikamwambia sasa hivi mimi niko tayari, tushakubaliana, kwa hiyo ukishaoana vipi utakuja kukaa hapa? Akasema sawa, haina shida. Umeona?
Mshapanga na majina ya watoto.
Yaani mambo kibao tulikuwa tunajiongeleshea wenyewe. Si unajua wapenzi mkiku nini?
Naelewa.
Kwanza ikaenda tukaja tukawa kama tumepoteana na ule mtu. Mimi baada ya kuyumba yumba kwangu kule kulivyokuwa nahangaika na mambo yangu, yule mtu akaja akanipotea. Umeelewa mtangazaji? Alivyokuja akanipotea yule mtu, nikafanyaje? Nikafight. Sasa kuna yule mtu alikuwa na rafiki yake. Umeona? Yule rafiki yake akawa sasa, yule rafiki yake akimuona anamuulizia fulani umemuona? Anamwambia yeye nimemuona. Na mimi akiniona namuuliza fulani umemuona? Eh, nimemuona. Umeona? Sawa. Basi akasema nipe namba yake. Umeona? Akanipa namba yule, mimi yule mvulana akaniletea namba yule mtu. Nikapata, tukawa tunawasiliana vizuri tu. Basi tumewasiliana wasiliana, basi nikamkaribisha karibu ndani kwangu. Sawa. Kwa yule akaja ndani nyumbani kwangu kwenye hiyo nyumba yangu hiyo nilijenga Kinyerezi. Kuja basi vipi salama. Basi tunaongea ongea hivyo hivyo, kalala mpaka asubuhi yule baba.
Siku ya kwanza mmoja kulala.
Siku ya kwanza kuja kulala wapi? Kwenye nyumba yangu. Sababu kama tulikuwa tunakutana tunakutania na mbele ya safari, sio nyumbani kwangu. Kwa sababu ndio nishakuwa mimi mwenyewe nina nia kuolewa. Kwa lazima mtu nimsogeze niwe naye karibu sana. Umeona kama mipango ya ndoa kama nini ndo tuitengeneze pale.
Pia sina mipango yako ulipanga kwamba mambo yatakavyokuwa sawa, nyumba nini lazima.
Niwe olewe na mimi sasa. Mimi nishatamani vitu fulani kwa sababu kile nilichokuwa nataka tayari nishakipata. Basi yule baba akaja vizuri kalala asubuhi mpaka asubuhi. Tumepanga panga vitu vyetu, tumepanga sawa, kaondoka. Sawa, naenda kazini, sawa, tutawasiliana. Basi imepita siku ya kwanza, ile siku aliondoka tu, simu hajapiga. Labda kwa kuwa tulikuwa wote jana, sio mbaya, ngoja nimuache, umenielewa? Tutamwangalia kesho. Imefika siku ya pili, imeisha. Bila no message no simu. Mimi nikatayari, huyu mtu vipi?
Yaani hapo namaanisha sasa yule ambaye alikuja nyumbani kwako akalala usiku mzima.
Alolala, kumbuka sisi tumepanga mambo yetu mengi. Basi nikampigia simu. Kumpigia simu, simu inaita, yule mtu apokei. Sawa, labda mtu yuko kwenye kazi zake, labda yuko bize. Umeona, nikaachana naye. Umeona? Akikuta miss call atanitafuta, atanirudia.
Atakurudia.
Ile siku imeisha. Siku ya pili yake imeisha. Kwani huyu mtu imekuwaje? Mbona kabla alivyokuwa hajaja kwangu tulikuwa tunaelewana vizuri, sasa hivi vipi imekuwaje? Umeona?
Mbona ghafla?
Mbona ghafla namna hii? Basi mimi nikasema ngoja nipoteze nimuache. Kweli ghafla kweli. Mimi nikasema basi family like sio riziki akiriki.
Akiriki.
Umeona, nikaachana naye. Ngoja nitafute sehemu nyingine. Hapo ndo
Ujaribu kumfikiria hata rafiki yake labda yule ambaye alikupa namba, kwa sababu alikuwa mtu wake wa karibu.
Nikamtafuta yule jamaa, vipi jamaa, mbona mshikaji? Mbona nikimpigia simu apokei? Hata akaniambia yule rafiki yake, akaniambiaje mtangazaji, kumbuka, afu umenikumbusha kitu cha maana kweli. Akaniambiaje? Labda atakuwa yuko bize. Nikamwambia sio kweli, yuko bize kuanzia asubuhi mpaka jioni, tuseme ashiki simu. Hujua kama kuna miss call au kuna message iliyoingia, sio kweli. Umeona? Akasema hapana, we mcheki tena, jaribu kumcheki. Sawa, mimi sikukata tamaa. Nikakaa nikamcheki tena. Umeona? Akaja akanifanyia vile vile.
Umeona? Nikasema sawa, nikasema bwana basi ngoja niachane naye. Umeona?
Kwa hata rafiki yake maana alikuwa hajui taarifa zozote.
Hajui taarifa zozote, akasema mimi sijaonana naye. Sababu mtu wenyewe huyu akirudi anarudi, afu anaondoka asubuhi anarudi usiku. Kwa hata kumuona ile nyumbani kwake sijaenda, nyumbani kwao sijaenda. Umeona? Kwa sababu tunapishana, kwa hiyo sijaonana naye. Umeona? Sawa. Nikakutana naye siku akaniambia basi mcheki tena, nikamwambia ah bwana haina maana, ngoja niachane naye. Nikaachana naye kweli. Kuachana naye nikaenda. Nilivyoenda nikampata tena mwingine. Umeona? Kumpata mwingine ni hivyo hivyo, oh si mimi nakupenda, si nini nini. Nikamwambia nyinyi wanaume nyinyi hapana. Nikamwambia mimi hata kama ukinipenda kumbuka mimi nina kwangu, mimi nina maisha yangu tu. Umeona? Kwa hiyo hata kama ukinipenda mimi utakuja kwangu tuoane, ndio utanioa, utanitolea mahali, lakini mimi nataka uje kukaa nyumbani kwangu mimi. Umeona? Akasema sawa, haina shida, imeisha.
Kwa wakati huo maana yule wa kwanza ulikuwa hujui taarifa zake zozote.
Yaani mimi kwa kuwa tulishapanga na tulishakubaliana na tulishajenga, afu mimi nikaa nampigia simu anipokelei, basi niliamua kufuta hata na namba zake nisiwe nazo kwenye simu yangu. Kwa sababu hazina maana kwangu.
Ulihisi tu amekutumia na kuamua kukuacha.
Yani hana habari na mimi. Umenielewa? Basi nikatoka pale nikamtafuta, nikampata mwingine. Umeona? Nilivyompata mwingine basi tukawa tunaendelea sasa. Kuendelea naye nikamwambia, nilichomwambia nikamwambiaje, mimi nataka tuoane, lakini ukishanioa nikae wapi? Nikae, ukae kwangu. Umeona? Je, uko tayari? Ujue kwa haraka haraka mwanamume mwingine kukukubalia inakuwa ngumu kwanza, yani mpaka umbembeleze. Akasema sawa, haina shida. Sasa yule hakuja kwangu kwanza kwa haraka haraka, tukakaa kama mwezi hivi, umeona? Tuko busy, tuko busy, tunawasiliana hivyo hivyo nini, umeona? Baada ya mwezi ndo akaja nyumbani kwangu. Alivyokuja nyumbani kwangu kweli kaingia mle ndani, tumekaa tumenini hivyo kutoka pale. Mtangazaji, cha kwanza ndo kilirudi kile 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 kilichorudi cha kwanza. Umeona? Akawafanyaje? Yule apokei simu, afanyaje? Yeye kimya na yeye. Nikamjaribu tena. Nikamjaribu tena. Nilivyomjaribu tena simu inaita apokei, simu inaita apokei. Mimi nikaona sasa huyu naye itakuwa kama yale yule naye ndio sikutaka tena nisumbue sana. Umeona? Nikaja nikaachana naye. Nilivyoachana naye mimi nikastuka, kuna akili kanijia. Hebu nenda kwa yule babu kwanza kamwambie isiwe ile kinga labda kaigeuza ama kaikosea. Unaelewa mtangazaji? Sawa. Kweli mimi sio huu nikampigia.
Maana hata yule wa pili naye ulikuwa hujui alipoelekea.
Na hivyo hivyo, yani ni kitendo akishaingia kwenye ile nyumba ile akishaingia basi biashara imeisha. Hamna kazi. Umeona? Basi mimi nikatoka hapa nikaenda mpaka kule tena. Babu nimerudi, mimi sielewi. Wa kwanza tuliopanga kanikacha, huyu wa pili kanikacha. Mbona mimi sielewi? Kuna matatizo gani?
Shida nini?
Shida ni nini? Umeona? Kwa sababu mbona mara kwanza ijawa hivyo? Umeona? Basi yule babu ananiambia, oh, mimi pale nilikuwekea jini ambalo la kiume.
Jini la kiume.
Jini la kiume. Kwa hiyo lile jini la kiume ulioliweka wewe babu, mimi ndo makubaliano yetu. Mimi nilikuwa nataka jini nyumbani kwangu. Mimi nilikuwa sitaki jini. Mimi nilikuwa nataka kinga. Sasa hiyo ukaniwekea jini ili iweje kwanza? Mbona sijakuelewa?
Au jini ndo makinga.
Jamani, sawa linaweza likawa jini kinga ndio, wapo majini. Na kwanza majini sio mazuri. Unaona? Kinga ziko kibao, majini sio mazuri. Ndio kama hivyo sasa. Wewe unatamani jambo fulani afu lile jambo unalolitaka wewe haulipati kwa haraka haraka, inakuwaje unavyofikiri? Umeona? Kwa hiyo nikakosea, nikamwambia sio makubaliano yetu. Umeona? Kwa hiyo kwa swala hili mimi nishafika sasa hivi na miaka 40. Unanisaidiaje na mimi natamani nini? Nipate mume wangu, niolewe naye, maisha yetu yaendelee. Kwa hiyo unanisaidiaje kwa wewe? Kwa sababu wewe ndio ulionifanyisha mimi mambo yawe mengi. Mimi sikutaka hivi. Kwa sababu hata kama wewe uliniambia sasa tena nikakufanyia, unaweza wewe ukakosea. Sasa mbona wewe mwenyewe mhusika umekosea, imekuwaje sasa? Unaona? Hata basi ungeniambia hata la mbuzi, kuna la mbuzi, kuna la kuku, vitu kibao vipo. Wewe ukaniwekea jini, mimi nimekwambia nataka jini. Unaona? Basi akasemaje sasa, wewe cha msingi mimi cha kukusaidia ile nyumba wewe usiwe na ukaribu nayo wala usikae mazingira ya nyumba na usimiliki.
Nikasema wewe baba, unajua mimi nilivyopambana kuhusu ile nyumba mpaka nikaipata, kwa haraka haraka unitoe hivyo. Kwanza unajua kwanza nilivurugwa.
Lazima uchanganyikiwe.
Nilichanganyikiwa sana kwa sababu nimeanza kupambana na hela ni yani wewe nimepitia changamoto nyingi sana. Unajua kama maisha yana changamoto nyingi sana.
Sahihi.
Leo hii mimi nishafanikiwa. Uje, yani ndio nishajipata, nishapata kibanda changu nistilike, unaniambia ile nyumba nisimiliki, mimi nisiwe mmiliki wa ile nyumba.
Kivipi?
Kivipi sasa yani ili iweje sasa? Oh, kama ukitaka kuolewa ufanyeje? Kwa sababu ile nyumba mimi lile jini nilokuwekea inabidi wewe usimiliki. Yani
Pole.
mtangazaji, naumia, unajua naumia
Pole sana.
sana. Oye, acha mtangazaji. Kwa hiyo ndio hivyo. Nikaambia sio kweli, mimi nimeipatia shida nyumba, nimepata shida sana na ile nyumba, nimepambana kadri ya uwezo wangu. Leo hivi unaniambia ati ile nyumba nitoe, nimpe mtu mtanga, nani mganga kweli? Eh? Ukweli unanifanyia hivi mganga mimi? Oh, yaani wewe acha.
Yaani alisema ugawe tu.
Eti nigawe, mimi niliumia sana mtangazaji. Nimepambana. Nimepambana. Unajua nimepambana.
Kwamba usipogawa itakuwaje? Maana ndo hautaolewa milele.
Mtangazaji, nimeishiwa pause.
Pole.
Asante, naumia sana. Naumia.
Pole sana.
Hivi sijui wewe beba uhalisia swala kama hili, ningekupata wewe ungejisikiaje?
Vibaya.
Yaani lazima mtu unaumia, unaumia. Yaani mpaka kuhadisia, yani yeah. Basi mtangazaji, ngoja tukokuwa story ya nimeamua kukupa, ngoja nikumalizie mtangazaji.
Kwa hiyo mwisho wa siku sasa hebu tuendelee.
Mwisho wa siku sasa nikasema hapana, mimi unajua mtu kwa haraka haraka hivyo kukubali ikawa vigumu. Nikasema nikajipa moyo, nikawaza sasa mimi kwa hasira pale nikaondoka. Nikasema basi umeniharibia malengo yangu mengi, umeona eh? Kwa sababu usingenifanyia hivi, mimi sijataka iwe hivi, umeona? Leo umenifanyia hivi.
Hivi ndo alisema amesema ameweka jini la kiume.
Ehe, yani jini la kiume. Kwa hiyo lile jini la kiume, umenielewa mtangazaji alivyomaanisha. Kwa hiyo lile jini la kiume mimi nisiwe na mwanamume yoyote. Kwa hiyo jana mume langu kumbe ndilo lile jini alioniwekea, si ndio ninavyomaanisha hapo, umenielewa? Kwa hiyo sasa ili mimi ni yani nipate mwanamume nianze maisha mengine, niolewe, niwe na mume wangu, nizae watoto wangu, ile nyumba nisiimiliki tena.
Uuze.
Si bora, yani nisiimiliki, yani kama hivyo mimi natangaza nagawa nyumba yangu iko Kinyerezi naigawa, mtu aje nimpe. Yani mimi nisihusike na kitu chochote. Kwa sababu hata nikisema niuze bado hela nitakuwepo bado ya kwangu. Umeona, nikasijafanya kitu bado. Umeona? Kwa hiyo ni ile naitangaza naigawa kwa sababu sasa nishashindwa, nishafanya jitihada nyingi sana imeshindikana.
Umejaribu kwa sababu watu wengine wanaonaga unakuta anampa mtu labda aishi tu. Yaani mtu yote tu, lakini bado anakuwa anabaki ya kwake.
Yaani hiyo bado sijafanya kitu bado, mambo yangu bado hayajaenda kama ninavyotaka mimi. Bado yani ile nyumba nisiwe nayo mimi kabisa. Yaani niigawe, natangaza kama hivyo mtangazaji, mimi nagawa nyumba yangu ambayo niloipatia shida, niloipambania, lakini leo naigawa kutokana na mambo yalionikuta. Unaona mtangazaji? Ehe. Kwa hiyo ndio imefikia hivyo mtangazaji, kama nataka kuolewa, kama nataka nikae na mume, kwa sababu kumbuka mtangazaji, nina miaka 40 mpaka sasa hivi. Sina mtoto hata mmoja. Umeona? Kwa hiyo sasa hivi nataka mtoto, nataka mume wangu niishi naye tufanye maisha. Umeona? Kwa hiyo nilivyotarajia ile nyumba nishapata, ndio ibidi mambo hayo yafanyike. Sasa ndio yule kashakuja kunichanganyia. Yaani ananirudisha tena nyuma, kumbuka. Kwa sababu bora hata hayo masharti yake angesema labda basi iuze au labda fanye wapangishi wapangaji, lakini haiwezekani mazingira yale. Niache ile nyumba, yani nisiwe na mahusiano, yani kama ndio hivyo nikupe hata wewe mtangazaji ukae. Ili mradi nigawe, ndio labda mambo yangu yanaenda yataenda vizuri, ndio nitapata mume, nitaolewa, maisha yataendelea.
Mimi natamani kufahamu, umesema ile jini la kiume ni ushakujisikia labda na kuingilia au hujai kusikia au tu story? Yani natamani kufahamu hapo.
Da, mtangazaji. Yaani lile mimi kuniingilia halijai kuniingilia kusema kweli, mpenzi wa Mungu. Na kama alikuwa linafanya mambo si labda si labda hapana, lakini si yani sijahisi hivyo labda Hivyo. Ila lakini sasa si ndo kama hivyo, labda linavyo wanaume wakija ndio hivyo linawavuruga wanaume, linawavuruga. Yaani hivyo, labda ningejaribu mimi kwenda kuishi tofauti na ile na pale kwangu, ningeenda labda sehemu nyingine, labda ndio mambo mengine. Sasa afu yani ngoja mambo mengine tutakose. Tangazaji wewe niache, naumia sana. Yaani hivyo, iko hivyo.
Kwa nini mwafaka wa yote? Kwa sababu umeambiwa yani ukitaka ufanikiwe kuhusu ndoa maana yake ugawe nyumba. Umeafiki hilo swala au unatamani kupata ushauri au unafikiriaje?
Ninachofikiria mimi bora tu nigawe hiyo nyumba niishi kwa amani. Sababu bado hata hivyo bado nitakuwa siishi kwa amani. Bora nigawe tu hilo jumba liteketee. Basi mimi nitampata mtu nitaishi naye, kama riziki itapatikana tutapambana na yeye, tutapata nyumba yetu, maisha yataenda, mambo mengine yataendelea.
Kwa umeafiki kuigawa.
Nimeafiki na igawa nyumba iko Kinyerezi.
Kwa sasa mwisho wa siku utakayemgawia huyo haitamletea madhara yoyote?
Yaani haitomletea shida yoyote, yaani hapati tabu yoyote kwa kauli za yule baba. Sasa sio alikuwa ananikomoa, sio alikuwa ananifanyaje, mimi sijamuelewa, yani katika fikira zake sijamuelewa kabisa. Au sijui atatengeneza katika huyo ntomgaia, labda atotoka, atatoka ndugu yake, ili mradi niende nikamkabidhi, ili mradi na yeye aje kuendelea kukaa pale. Sijamuelewa yule mganga alikuwa na mawazo gani na fikira gani.
Mpaka sasa hivi hujaelewa chochote.
Yaani sielewi, mpaka sasa hivi sijaelewa. Mtangazaji.
Kwa hiyo umeshapata mwanaume kwa ajili ya kujenga familia?
Mwanamume naye. Naye kujenga naye familia na nampenda sana yani.
Hili swala umejaribu kumshirikisha?
Swala hili bado sijamshirikisha kwanza, mambo kidogo kidogo, kwa sababu umempata mtu kwa haraka haraka. Ujue mtangazaji iko hivi, sio tena mtu ushampata faster, hata kama hujamchunguza mambo yake bado hujamuelewa, uanze tu haraka haraka, hata kama umempenda uanze tu kuadisieti, oh mimi 1 2 3, umwangalie kwanza yeye anavyoendelea. Je, ana nia na wewe au ana malengo mazuri na wewe? Usikurupuke kwanza. Unavyomuona mnavyoenda, maelezo yake, yani hivyo mnavyoishi, ndio utaanza kumfungukia. Sio kila kitu mwanamume tu ukikutana naye haraka haraka uanze kumfungukia maisha yako. Sio kweli mtangazaji.
Ushauri wako ni nini kwa mwanamke mwenzio ambaye anatamani, ameanza hivi maisha na wewe unatamani kufanikiwa kufika ambapo umefika wewe? Unatamani kumshauri nini?
Yaani ninachoshauri raia nini watu wote tuwe makini. Tukifanya vitu kwanza tumkumbuke kwanza Mungu, sio tukurupuke tu bwana au rafiki. Mrafiki mwingine ujue mtangazaji anaweza yuko rafiki mkweli na rafiki apendi maendeleo yako, umeelewa? Kwa hiyo mwingine unavyomwambia kitu chako, jaribu kwanza kufanyaje? Kumwangalia huyu unaomwambia, hata kama akinishauri kitu chake, je, kitaenda sawa au unavyomwambia hivi anaona labda mimi napata au vipi. Kwa hiyo tuwe makini sana na marafiki, tuangalie marafiki na tumwangalie huyu rafiki yangu nikimwambia jambo langu atanishauri vizuri au atanishauri vipi.
Sisi tunashukuru kwa muda wako.
Asante, nashukuru mtangazaji. Kwa hiyo hivyo naomba jamani tuwe makini. Bora utafute hata ustazi akusomee dua, mambo yako yataenda, tuwe na subira.
Mimi akipatikana mtu akitaka nyumba yako nitamleta ili uweze kumwachia, kwa sababu umesema mwenyewe upo tayari.
Niko tayari mtangazaji kwa hilo. Karibuni sana. Na wakabidhi nyumba yangu mimi iwapo naitoa family la. Kama riziki yangu ipo nitapata.
Pata.
Ehe. Kisio riziki Ehe, kwa hiyo ndio hicho mtangazaji.
akili. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Asante kwa wewe ambaye ulikuwa unanifuatilia kutoka mwanzo mpaka mwisho, na mimi nitakuwa.